Bana, tuko hapa na Director Debro, director ambaye anafanya kazi nzuri, anafanya kazi nyingi, yamebadilika, hawanielewi na nyinginezo nyingi ambazo zimebariki watu wengi sana.
Kila mmoja inua sauti yako mbele za Bwana. Rabashanda rababa seketere bobobo riamanda rababa sikatayanda rababa baba. Nataka nisikie sauti yako, wala sitaki kusikia ukinong'ona.
Director, Bwana Yesu asifiwe.
Ribashanda rababa shakatayanda
Amina, amina. Bwana asifiwe.
Amina, habari ya huduma?
rikorobobo shanda rababa sika.
Tunamshukuru Mungu, huduma inaendelea vizuri, tuko poa.
Inua sauti yako tena mbele za Bwana.
Amina, mimi binafsi nikisema Debro ni mtu wa namna gani, ama nikiulizwa swali Debro ni mtu wa namna gani, tunamzungumziaje Debro director?
Robobo shakatayanda rabasika robobo shakatayanda rabosika robobo shakatayanda. Kila mmoja inua sauti yako, mtukuze Bwana, mwadhimishe Bwana kwa maneno ya kinywa chako.
Debro naturally ni mtu ambaye ni mpole, ni mtu ambaye ni charming, ni mtu ambaye anapenda kufurahisha, anapenda kufurahi.
Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa kuwa jioni ya leo sio jioni ya kawaida. Kila mmoja inua sauti yako, nataka nisikie sauti yako mbele za Bwana.
Ila Debro kama hakufahamu ni ngumu sana kuchangamkia, ila kama anakufahamu mnaenda vizuri.
Rapakatarabakaterebokorabahanda ripasakatayanda rabosika rapakaseketerebobobo riboshandarababababa
Amina, tumeona Debro kazi zako zinabariki watu wengi sana. Tuzungumzie upande wa kazi. Umefanya kazi na Komando wa Yesu, kwanza tuanzie hapo, mambo yamebadilika.
rebobobobobo shakatayanda.
Wakati kwanza ulikutana wapi vipi na Komando wa Yesu mpaka kuanza kufanya kazi ambazo tunaziona zinabariki na kazi kubwa sana?
Kila mmoja inua sauti yako. Ndio, ndio, nataka nisikie sauti yako mbele za Bwana. Robo shanda rabababababa riko robo shakata rabababa.
Komando wa Yesu kwa kweli nimekutana naye miaka mingi, sikumbuki vizuri tulikutanaje, lakini nakumbuka tulikuwa tunasali kanisa moja kipindi hicho hajawa komando ambaye ni komando wa leo.
Kuna watu Mungu anaenda kukutana nao jioni ya leo. Rapakarababababa shakata riko robobo shanda rabasika ribo shakatayanda rabasika ribo shakatayanda rabasika ropopopopopopopopo.
Kwa nafikiri tumeanza muda, tulianza kufanya kazi ambazo before, yani kabla hajatoka, tulianza kufanya zile kazi za mwanzoni mwanzoni mpaka amekuja, Mungu amembariki sasa hivi hivyo. Kwa hiyo ndo tumetoka naye huko.
Endelea kuinua sauti yako, endelea kuinua sauti yako, endelea kuinua mikono yako juu kwa Bwana.
Amina, Debro ni Komando wa Yesu, ukiwa kama ni mtu wa karibu ambaye umefanya naye kazi kwa muda mrefu, ukipa dakika mbili mzungumzie ni mtu wa namna gani?
Unapoendelea kuishukuru
Wengine tunamuona kama ni mtu ambaye anavimba, yuko hivi.
anashuka kukuponya, kukuinua.
Wewe ni mtu wa namna gani kwa upande wako?
Hebu inua mikono yako juu kwa Bwana, usimwangalie jirani yako, usimwangalie jirani yako, usimwangalie ndugu yako, inua sauti yako mbele za Bwana.
Komando wa Yesu ni mtu ambaye ni yuko very simple, ila ni ngumu kumuelewa kama humjui. Komando ni mtu ambaye ana, si nisemeje, ana logic zake, ana misingi yake ambayo yeye anaiamini na anaisimamia.
Rapakatarababababa, tuwasheni vyombo.
Kwa hiyo kama hujamuelewa vizuri ni ngumu sana kumuelewa.
Ropopopopopopopo, inua sauti yako, inua sauti yako.
Unaweza kuona ukafikiria anaringa, lakini sio hivyo. Ni mtu ambaye yuko peace sana.
Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo.
Okay, kazi zako ni nyingi sana ambazo unazifanya.
Mungu yuko mahali hapa jioni ya leo, anataka moyo wako, anataka moyo wako,
Ili mtu afanye kazi na Debro, ni misingi gani ambayo inatakiwa ifuate labda?
Ili mtu afanye kazi na Debro inabidi awe na kazi nzuri kwanza, kwa sababu mimi nataka niende juu, wewe unataka uende juu.
anataka utiifu wako. Inua mikono yako juu kwa Bwana, kila mmoja.
Kwa hiyo mimi mteja akiniletea nyimbo na kwa sababu mimi mwenyewe pia ni mwanamuziki, naanza kusikiliza nyimbo.
Nataka nione watu wakiimba, nataka nione watu wakiinua Bwana.
Nyimbo ikiwa haiko sawa, nitamshauri kwa uelewa wangu mdogo na ujua. Nitamshauri, lakini nyimbo ikiwa poa, nyimbo ikishakuwa poa, ukishakuwa wewe mwenyewe uko committed kufanya hiyo kazi iwe nzuri, tunafanya kazi.
Ndio, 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 ndio. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa, nguvu za Mungu ziko mahali hapa.
Amina, tunaona sasa hivi ongezeko la madirekta kila kukicha ni nyingi.
Bwana
Debro yuko tofauti gani na madirekta hao wengine ambao wanazaliwa ama wanakuwa kila siku?
alivyokuja, alivyokuja.
Tofauti na madirector wengine, Debro kwanza ni msomi.
Usiangalie watu wawili watatu, usiniangalie mimi, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu, mwangalie Yesu.
Mimi nimesomea video production yote full jumla, kuanzia sound, directing, acting, presenting, camera, editing, script, kila kitu niko kamili gado.
Ana uwezo wa kukuponya, ana uwezo wa kukuinua, ana uwezo wa kukuinua, kukuponya.
Hilo moja, na sijasoma, nina masters degree. Hiyo moja.
Ndio, ndio, inua sauti yako.
Pili, na experience. Nimeanza kufanya hizi kazi toka 2010 mpaka leo.
Sina jina
Huo tu ndio utofauti. Yaani ukishaona mtu ana vigezo hivyo, ujue tayari kuna utofauti na wengine ambao wanajifunzia mtandaoni.
weka mikono juu kwa Bwana.
Na ushindani uko vipi ambao yani soko ambalo tuko nalo ushindani wake uko vipi kwa unavyoona?
Ushindani ni kwenye upande wa kazi tu. Ukifanya kazi nzuri unaenda vizuri, kizembea unarudi nyuma.
Inua tu mikono yako juu kwa Bwana.
Sema kwa muda ambao sisi wengine tumefanya kazi, sasa hivi tunaanza kuingia pia kwenye mambo mengine, biashara na nini na nini. Kwa hiyo unakuta ile nguvu sana kwenye kazi inakuwa imepungua, lakini siwezi kusema nimeacha kabisa, no, nafanya kazi ila sio kama zamani. Kwa hiyo nafanya pia biashara zangu zingine, nafanya na kazi. Kwa hiyo ushindani upo, kwa hiyo ushindani upo kwenye kazi. Kazi nzuri unakuwa mshindi.
Ukisikia sehemu watu wanashindana ama kazi zako zinashindanishwa, unajisikiaje?
Anajisikia raha kwa sababu mpaka kazi inashindanishwa manake unaonekana. Mpaka kazi inashindanishwa manake unaonekana, watu wanakuona, kwa hiyo wanakuzungumzia, wanakuzingatia.
Okay, ni tabia zipi za madirekta ambazo madirekta wengine wanazifanya ambazo Debro hana na hawezi kuzifanya?
Kuchelewesha kazi za watu, kuto kuwasikiliza wateja, mteja anataka ishu umsikilizi, unakuwa mkali, unakuwa mkorofi, yani direct unakuwa nusu Mungu. Hizo sio tabia nzuri. Mteja nusu Mungu, yani wewe ukiwa location ni wewe unapokea watu kama watoto wadogo.
Director anakuwa nusu Mungu.
Hizo tabia sio nzuri.
Okay, chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Nashukuru kwa kunipa nafasi hii, sio kitu kidogo. Nashukuru, Mungu awabariki sana.
Amina, tunashukuru kwa muda wako bro.
Asante.
Amina, alikuwa ni Director Debro Ngowi.
Asante.
Okay. Langu jina ni Kisabera na hii ni RM TV na nyuma ya kamera amesimama Director Deva. Bye bye.